Ladies and gentlemen, welcome to Fagilia TV, and I'm glad to announce that Say It or Pilipili It is back with a lot of fire. And I am Miss Vee, and as I always tell you, go there and subscribe to Fagilia TV, and also go and comment, also go and share. And today I have a man who is opening up the show again. Tumekuwa off, but at least you're back, sindio?
Yeah.
Yeah, so I'm welcoming you to continue joining us, and also when you're ameishi kutu support kwa Say It or Pilipili It, or if you want to join ama to come and sit right here next to me, you can just inbox your name, your location, and the time that you're available. Then I'll just text you and I'll just get back to you. So it's another day, but before tuanze hii game, this game is an interactive one. So before we start this game, let us first know niko na nani hapa hivi, then ili nisikuwe na kulisha pilipili mtu mwenye mimi sijui na mtu mwenye wewe mtazamaji wewe hujui. So acha tumpatie chance aji introduce, then we will see how things go. Hi.
Hi.
Uko aje leo?
Niko fiti.
So umesema leo hutakaa bila kukula pilipili. Unajua kuwa wenye walikuwa hapo okay, time yenye nilikuwa na show hapa.
Mhm.
Do you know the least person mwenye alikula pilipili zilikuwa ngapi?
Ah.
10. That is the least. So meaning maswali zangu ni ngumu sana uzihepe. So are you ready?
Ina shida nitachangamka.
Okay. So unaita nani?
Yeah. Mi naitwa Mike. Mike is from Ruiru.
Okay.
Yeah, and I'm ready today to have you at Pilipili Show.
Yes.
So I'm so glad to be hosted by this is Fagilia TV.
A celebrity.
Yeah.
Yeah.
So I hope watu wanafaa, I hope they'll enjoy the show.
Yeah, okay. Yes.
Yeah, because itakuwa sawa.
But unajua ni wao tu wataenjoy, but for you I don't think so, because hizi pilipili lazima naona lazima zitaisha.
And nitajaribu.
Anyways, I'll just try to minimize it. Eh?
Exactly.
So tunaanza game yetu sahi right about now, and continue watching us and also subscribing to Fagilia TV. Remember, this is the best place you will ever be, because there's a lot of fun, kuna vibe moto, and as always me, I just keep you happy ever. Okay, so na tuanze na swali ya kwanza, yeah?
Mhm.
Nasema unaitwa Mike.
Yeah.
Okay. So Mike, the first thing that kind of a dare, yeah?
Mhm.
So I want you to raise up your hands for the rest of the game. Ukishindwa hiyo, by the way, hakuna haja ushinde ukiinua mikono.
Yeah.
You know it's very embarrassing.
Okay.
Ati watu wanakuona pale hivyo wenye wanajoin saa hii wakupate hivi.
Mm.
Hata wanashangaa kwani hivi anafanyia nini huyu mtu, by the way.
Mm.
So it's either for the and the show went up for 30 minutes at most.
Mhm.
So are you ready like to raise your no jua hakuna kuweka chini for 30 minutes, ama you just choose a pilipili?
I think I can choose a pilipili.
Pleasure, like just feel at home, eh?
Okay.
Because hakuna haja mtu anaingia hapa and you just 30 minutes. Unajua venye mtu huchoka, by the way.
Kabisa.
So just take a pilipili. Thank you. Nimekwambia huku hakuna ku like kuzihepea.
Okay.
Okay. And the rule of this pilipili, kama venye nawaambianga, you just bite. Unaona kama hii utabite a 3/4, yani utabakisha tu kapisi kadogo kwa hii.
Mhm.
And sasa hakuna kuirudia. The next question, ukidecide kukula pilipili tena, hakuna kuirudia. You'll just take another big one, because mimi by the way hakuna venye naweza kuinvite kwa show yangu ukose kukula pilipili mzima.
Okay.
You know. So thank you. Just choose your best, because I'll not choose everything for you. This is a Say It or Pilipili 8 na mimi V. Na today tumeamka na yani tumekuja na vitu moto na kali, na ametuanzisha na pilipili ya kwanza.
So hii inafaa niume saizi ama?
Yes. It should be unabakisha tu pole pole, like unabakisha tu kitu kidogo. So hiyo yenye umebakisha bado ni kubwa. Remember, this is Say It or Pilipili, ama do it or Pilipili. Siku hizi mpaka na change. Do it or Pilipili it. Anyways.
Eh, na ni kali.
I know, right? Welcome. Sa hiyo ni salamu za kuingia hapa hivi. Umeona maji nilikwambia utaitaka.
Mm.
Umeona sasa ni efficient, eh?
Very efficient.
Okay. So my other question ni, imekuingia kwa macho?
Mhm. Iko sawa.
Okay. So Mike, una date?
Yeah, I'm dating.
Okay. So ukiangalia hivi, do you think you'll marry your current girlfriend, or are you umemarry?
I'm almost there. I'm just in courtship.
So you think you'll get there?
Yeah.
Nice. So that, hopefully.
Hopefully. Yeah.
Okay. So the next question is, we are question number 3. Who is the current senator of Mandera?
Mandera.
Yes.
Not aware.
Just think. But that kunanga kitu poa kama kuguess.
I'm not aware.
Ujai guess then unapata ni hiyo nyume guess ni hiyo.
Senator.
Si unajua majina ya watu wa Mandera.
Senator ni tricky.
Ehe. But governor unajua?
Governor Mandera anaitwa? Can't remember.
Okay, so that has earned you another pilipili. Yaani hata upumui.
Si ungenipeka break kidogo.
Okay, acha kwanza nikupatie break ya 2 questions, eh?
Okay.
But nitakumbuka hii hujakula, sawa? Give me a letter that starts with P and ends with P.
P and ends with P.
Yes.
Pump.
Good. That is wonderful. Remember, this is Fagilia TV and this is Say It or Pilipili It with V. And as always, I bring you a lot of things, a lot of vibes, a lot of questions, a lot of interactive things to do. So no. So now leading on to our next question. Hope hii atakula pilipili because honestly, hey, nini mbona asikule? Okay. So I want you to sing your favorite song at the top of your lungs. Your favorite song and top of your lungs namaanisha you just shout, shout, shout at the top of your lungs, huh? But if you have a voice and hutaki watu wasikie, by the way, si lazima uimbe because me have given you so pilipili the better option.
Which song mama?
Your favorite song at the top of your voice. I mean your lungs. Yeah?
Nafsi unainyong'onyeza. Hata sikumbuki hapo mbele ni nini.
Is that your favorite song?
Yeah, so naona.
How can it be your favorite song? But my favorite song mi naijua yote.
Sasa nikule pilipili.
Ay.
Sababu
Ay, that's an easy, easy thing by the way.
kwa sababu sasa
Ehe.
hata kama unajua wimbo huwezi jua yote, kuna mahali kwingine unaenda una meza meza maneno.
Kama si favorite song yako ujuangi part zingine zingine, but kama ni favorite, kama ni like your favorite song, lazima ujue yote.
Okay. Okay, wacha nijaribu hii. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 4 kule Japani, kusomea udakitari, Stella wangu we.
Ish.
Nimejaribu.
In fact, that is hata siwezi kuuliza by the way. So, like this is a waambia hii ni show gani by the way? Sasa shida nikirudia.
This is Fagilia TV.
Ehe.
So mnafaa subscribe to this channel, like and comment so that mnatusaidia kugrow.
Ehe. Ehe. Okay.
Yeah.
So, like, have you ever, like, which is the most craziest thing umewahi? Craziest zenye zinakaanga crazy. The craziest thing umewahi do.
Crazy. Kupakua chakula wageni bwana.
Serious?
Yeah.
Are you even serious?
Kapakua chakula wageni before hata wafike.
Ah, hiyo sasa ni aibu. Kwani ulikuwa njaa aje?
So unajua nilikuwa naona inakaa ni tamu kakuku hapo.
Aha. Eh.
Sasa ikabidi tu.
Ai, yaani ni huku tu Ruiru.
Hapana, home, hii ilikuwa home.
Ah. Okay.
Yeah.
Okay, now this is a question I ask kila msee akikuja hapa. So if you follow Fagilia TV, I'm sure utapata. But if you don't, oh to you. Which is yours but most people commonly use it? Which is yours? It is yours, but most people commonly use it. Ni nini hiyo?
Sorry?
Nini, what is yours? Ni nini ni yako na watu wengi hutumia? Ni yako na watu wengi hutumia. What's that?
It's yours and many people use it.
Yes. It is yours, but watu wengi sana hutumia. Watu wengi.
Your voice.
Your voice inatumikanga aje na watu wengi?
Like through conversation.
No. It's not your voice.
It's mine, it's mine na inatumika na watu wengi.
Yes.
Maybe unafaa uniambie.
Juu hakuna venye your voice itatumika na watu wengine.
That's a bit hard for me.
Oh, so umejiexpose, eh? You don't follow Fagilia TV. In short, you don't watch anything.
Mimi ni fan wa Fagilia TV.
Oh no.
I am.
Ni fan mgani huyo?
In fact, unaona nikianza any show, juu maybe naletanga bonga na msanii some of the time. Sometime maybe. Sa naulizanga, that is that first question naulizanga. But anyways, it's your name. Your name.
Oh.
Yes. Thank you. So unajua bado uko na pilipili mbili.
Okay.
Yes, so tunasonga. I'll give you time, eh?
Okay.
Like, yes, yeah, that is the time I was talking about.
Eat, to eat. Another pilipili. Oh my.
Say it or pilipili is back. Now trust me, is back and not going anywhere. I'm sure amepata maji as suggested. Eh?
Okay.
So, amesema nimpatie at least ka break juu yenyewe mimi napeleka mbio. And mimi ni nani sasa nikatae? So I'll ask him a very easy question. Like, ni nini iko kwa browser yako yenye you be very embarrassed kuonyesha msee?
Kwa browser.
Yes, kwa search history hizo vitu za browser, browsing. What do you browse out there? Like, I want to know. Ni nini inaweza fanya ukuwe very embarrassed?
Oh, sidhani kama iko.
Oh, nice.
Mi ni mtu tu kuangalia mambo na biashara.
Hiyo ni poa.
Kampira mpira kidogo. So,
So hizo tabia mbaya ufanyangi. That's nice, by the way. Ebu tell me, like, which is your worst habit? This is an interactive. Sitaki ukula pilipili. So hata ukikosa kujibu hii nitakuwa nashangaa kwani ulikuwa unataka maswali hizi gani ingine sasa?
My worst, eh?
Habit.
My worst habit.
Eh?
Kulia kwa sufuria. Kukula kwa sufuria.
Unakulia kwa sufuria.
Saa zingine chakula ikiwa tamu inabidi.
Na sasa unakula na hiyo kijiko ama?
Ama ukiwa peke yako, ukikuwa peke yako saa zingine inabidi tu unakulia hapo kwa sufuria. Juu hakuna hiyo time ya kuoshaosha masahani.
Serious? Hey. Hey, enyewe oa. Okay. Well, anyways, like, hey, okay. Hata nimeshangaa. Sufuria.
Si ndio? Na kikwetu, unajua kwetu kikwetu ukikula kwa sufuria, like in the Kamba community.
Na kama kikwenu ni gani sasa? As in, wewe ni Mkamba.
Yeah, if ukikulia inasemekana ukikula kwa sufuria that maybe utaoa bibi mzee.
Okay. Ehe.
So inakuwa it's somehow challenging.
Eh. Ehe.
So ukisikia hivyo kitu kama hiyo, shosho akikwambia ukikulia kwa sufuria utaoa kaka mtu kazee, utaoa kashosho kama mimi.
Ehe.
So unaogopa. Tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa hizo vitu.
Okay.
Yeah.
Ah, ni sawa basi, lakini we, mimi kama unanitaka, sufuria usikuwa unakulia by the way. Achana na sufuria. Sufuria ni ya kupikia. Oh, so pia wewe unakulanga na hiyo kijiko. Sasa hiyo yenye umetumia kupika, like unaonja na hiyo.
Hapana, hapana.
Acha kujifanya.
Unajua kuna mtu anaweza onja chakula yote. So unajua like kama ni kuonja tu unangojea tu chakula inaiva unakula mara moja.
Ehe. Na favorite meal yako ni gani?
Mimi ni pilau.
Pilau. Wow. But kama, let me see, staple food yenu ni gani? Hujui?
Kwetu ni githeri.
Oh.
Yeah. Kasi.
Oh, but hupendi githeri. Okay.
Inategemea pia vile umelelewa, penye umelelewa pia.
So pia pilau unaweza kupika.
Si ndio?
Hebu tuelezee kidogo, tuguzie tu ka process, eh? Unaanza na nini ili mtu kama, unajua kuna watu hawajui kupika pilau. Mtu kama imagine, nilikuja siku moja kwa Joshua. Pilau inakaa sijui nini, hata huwezi angalia mara ya pili.
Pikia na kupikia pilau njeri.
Imagine. Joshua, you should listen to this, eh?
So for pilau, what you do, you simply unachukua nyama, unachemsha vizuri.
Uh-huh. Yes. Aha.
So ikishaiva vizuri, unakatakata kama ni kitunguu, unapika, unaanza unakaranga.
Ehe. Unazi prepare. Unaona mtu kama Joshua, acha nikupatie like a difference, eh? Huyo atayarishangi kwanza. Like ikiiva ndio hapo anaenda kukatia. Kukatia, kukatia, kukatia.
Anaonja nyama zote.
Anyways, aha, unatayarisha vitunguu nini nini, aha.
So unatayarisha kitunguu, unatengeneza hiyo saumu, unaicrush vizuri.
Eh. Aha.
Kina unaweza weka kama iliki kama uko nayo. So and then unaanza kuchemsha ni kama sasa hiyo nyama ukikaranga unaongezea maji kiasi yenye unataka pilau yako itoshane kulingana na mchele yenye uko nayo.
Eh. Eh.
So that from there now unaweka kama ni pilau masala and then ikishachemka unaosha mchele yako vizuri unaweka and then una regulate moto.
Oh.
Yeah.
Alafu sasa inaiva pole pole.
Alafu sasa yenye inaiva polepole ni kakachumbari tu hapo na kakapilipili kwa umbali, kadania.
Ehe. Oh, okay.
Yeah.
Hiyo ni kitu poa by the way. Najua amesikia na anyone mwenye hajui kupika pilau, hope mmesikia venye inapikangwa. Remember, this is Say It or Pilipili, but it's a more of interacting with our today I have Mike and tomorrow I have another one, another one and another one. So I'm not going nowhere, by the way. So continue subscribing and also sharing and also commenting and doing all those things that will make me happy. So you've told us that you're on a date, eh?
Yeah.
What do you hate most about your girlfriend? Anaitwaje?
Anaitwa Grace.
Grace. What do you hate most about Grace? How long have you dated?
It's been like over a year now.
Okay, wow, nice. Unajua kuna watu wanasikianga hivyo. Yaani they hawezi imagine anaweza kaa one year na msee. But anyway, how is the experience? Like kumekuwa poa.
Kabisa.
For you dating is okay. Like dating haina shida.
Haina shida, iko tu sawa.
Okay.
Yeah.
So which is the thing that you hate most about Grace?
Unajua, okay, hakuna mtu perfect, that's the truth. But as for me, like mi sipendi zile moments zenye maybe anakasirika bure, maybe nikichelewa mahali inakuwa ako emotional kidogo. Yeah, so
Oh, huyo I guess tunafanana by that. Huyo Grace yenyewe tunafanana. Lakini mbona nisikasirike?
unajua saa zingine unaweza kuwa uko busy ama amekupigia, amepata maybe hujaweza kureceive, maybe you are busy somewhere, ulikuwa una handle client mahali, so hata elewa, unajua kuna vitu za wanaume.
Eh. But ita determine pia unamuelezea aje, you know. Juu kuna venye huwezi kuja umwambie, ah, nimekuja.
But by the time unamwelezea anaelewa, alikuwa tayari ashakuwa wild, yani asha nini, asha catch tayari.
Eh. Okay, what is the best thing you love about her? What do you love about her?
She's obedient.
To you?
Yeah. Secondly, she's so much respectful.
To you?
Yeah.
Hey! Kwani hawa wasichana wanakuanga wapi?
And then
Obedient and respectful.
exactly, and then anajua kupika.
Kai hapo venye umesema hapo nyuma. Wa, enyewe hiyo ni wife material. So you, which is the dish yenye anapikanga and which is your favorite dish yenye yeye hupika? Ni gani?
Pilau of course, and then ugali samaki hivi.
Pilau definitely. Eh.
Vitu kama hizo, yani like yako tu sawa all round kupika, hata githeri ya kukaangia.
Okay. As in all round, eh?
Exactly.
Acha niulize tena, all round.
Yeah, Ines, yani I mean
What do you mean? Eh? All round inamaanisha nini?
acha. You see, okay. Mi naongelea, tunaongelea kupika.
Eh, but unajua all round umesema all round eh.
Okay, yani all round to mean yani chakula zote anajua kupika. She's just a good chef.
Mbona unahepea hiyo thinking all round, eh?
Hata huku kwingine ako sawa.
Ah, oh, ah. Sema unasema tu hivyo. Alafu the next thing, yeah?
Aha.
Scale your looks from 1 to 10. You just scale your looks. Yani hapo kwa hiyo range 1 to 10.
Looks zangu.
Zeha zako.
Unajua wanasema nyani haoni kundule, so maybe wewe ndio unafaa kuwa unaniambia hivi na hivi.
No, like unajua kuna ile pia self awareness, eh? Ile yenye wewe unajijua.
Naweza kuwa mimi niko na assumption yenye si right. Maybe unajua wewe unaona different.
Just give me 10, I'll prove you wrong, I'm right.
Naweza sema ni kuwa nime exaggerate sasa.
It's okay, like you have every right to, it's you.
Oh, from 1 to 10. Okay. Okay, 7 over 10 is fine for me.
Your looks ni 7 over 10. But I think you look more like hata naweza pitisha 11, like
Thank you. Sasa nilitaka uniambie.
ah, oh. Oh, so ni criteria ulikuwa unatafuta hapa. But I think kila mtu anastahili sitasema kila mtu we are made kama image ya God, si ndio? Sasa kama mimi nikiamua nijiscale, I cannot go less than 10.
Yeah.
I'd rather stay up at 10, 11, 12, 13, 14. I'd rather hata ongeza and break records, si ndio?
Okay.
Yeah, kila mtu anastahili kujipenda. So this is Say It or Pilipili, but now it's more of an interactive game because amesema pilipili. Ai, mimi namuumiza na pilipili. But anyways, we're going on well. Remember to continue subscribing, remember to continue sharing, remember to continue commenting, and don't leave this channel because honestly, mbona uanze kuview then ukifika katikati utoke? Why? What is that yenye nakufanya? What is too important than me?
Than me here. Nini nafanya ati ukuwe very occupied na kila kitu unanisahau? Honestly, like hata mimi kama okay, ukidecide tuoane, if you're a man, eh? Hakuna venye tutaingia kwa harusi alafu katikati utoke. Sio, si possible.
It's impossible, but
Yes, like hakuna venye tunaweza ingiana, then tukishafika pahali unaona hapana, acha nitoke. No, you should be with me all the way, all the way. Sasa wewe ni swali gani unaweza taka kuniuliza?
Una feeling aje sasa uki interview watu kama sisi sasa?
Okay, watu kama nyinyi ni watu kama nani?
Like how do you feel? Inakuanga feeling gani hiyo uki nini ukifanyia hii pilipili it hii show?
Okay. So, feeling inakuwa poa, by the way, because I get to interact with a lot of people. Najua like I get to learn someone more kwa show. Unajua labda hata before kuja hata tujaongea sana. But kwa show tumepata hiyo chance ya kublend in, kuongea, kujuana. Sasa hata nikiweza kupata kwa barabara siwezi kupita because I got like tulibond kwa show.
Yeah.
So for me the inakwanga poa, by the way, but sifurahiangi kupatia, by the way, nyinyi pilipili. Sifurahiangi because pilipili si kitu poa.
Okay.
But hapa hivi lazima ukule. So I guess because this is our first show in pilipili, hata kwanza pilipili hizo hizo zifike hapo, then we kind of talk, eh? Because pilipili like next sitawahurumia, but for Mike achana tu ni achana niache, acha niachane na yeye. Ah, hiyo ni nini? But acha niachane na yeye. Oh, that's the thing. Yeah.
Okay.
So mimi pia wewe ni journalist. That's why nataka uni interview because you should bring it into action, eh?
Okay. Okay.
Yes.
What pushes you to always keep grinding? I understand hii kazi ya mambo na media is not easy. So what pushes you?
Yes.
What motivates you day in, day out?
Okay, to push on without giving up, eh?
Yeah.
Because media sahi iko na competition sana, by the way, because a lot of people are doing media, wengine hata hawajasomea.
Okay.
Mtu anaweza toka tu hapo akuja alete kitu itrend, vitu kaa hizo. So like what I do is I'm just a positive thinker and I know what I want. I believe in getting what I want.
You're a go-getter.
Yes, I'm a go-getter. So then I don't allow anyone or anything to just bring me down. Like I stand. Kama nikiona kuna pahali like watu wana expect nisistahili kufanya ama it's not possible for me to do, I'm ready to prove them wrong. So for me, I'm a positive thinker, I'm a go-getter, and nothing can stop me, by the way. And I don't look at the crowd, I just look at me, because journalism, mi kwangu sionai kama tuko watu wengi, because it all determines, like it is all determined by effort, vitu kaa hizo, your passion in doing it, because kuna watu wanafanya juu ya do, but me personally, I don't think I'm doing this because of money. Like I'm doing this because this is what I love. This is who I am.
Wow, that's great.
Exactly.
On the same hand, so now where do you see yourself like in an year or two?
A year or two, like I'm in many fields. I'm an actor, I sing pia, I'm a host. So I want to see myself like nikuwa nimeenda ka step fulani. I don't want just to be stagnant. Sitaki kukua hapa nikisema I'm doing this for passion. Like no, I want to reach there. At least nikuwe na somewhere I can say yes, I'm proud of me until where I am. I don't want to remain stagnant. So I just want like venye niko na hii Fagilia TV, tuendelee kusonga a lot of, yani nikuwe more creative.
So uko na vision gani? At least for now you have a YouTube channel which is Fagilia TV. So like in some like 2 years to come, unaona unaweza kuwa ume upgrade mpaka level gani?
Yes. So na kama venye wewe nakufanyia interview, like nataka kuwa nafanyia pia watu wa big interview, hizo interviews kubwa, bringing in a lot of shows na watu wakubwa bado. Like it's just I want to be big, I want to be big, that is what I want. So anything apart from big, staki.
That's a nice motive.
Yes, and also juu I'm an actor, I want pia to collaborate na watu pia wakubwa.
Okay.
Yes.
That's nice.
Yeah.
So this
So, yeah, chenye mi nitaambia mafans, continue subscribing, like na mcomment pia huko kwa Fagilia TV so that tunaendelea kugrow pamoja.
Yes.
Yeah.
So pia wewe, you're a journalist, right?
Yeah.
Nini ni mbona sasa hii hufanyi ujournalist?
You see, one, kuna kitu inaitwa passion. You might have passion for something, but again, in journalism unapata currently imekuwa so competitive to some extent that unaweza enda unapata nyote, kama if it's like you've gone for an interview, you find that maybe nyote mko na degree, but there is kuna ile competition factor, yani yenye labda utatoka kitu ndio uweze kufika huko, of which sasa unapata ina kupush behind. Again, venye mimi niko, I'm somebody who is so optimistic, so mimi hutry kuona pale mbele, like unajaribu unaangalia kuna hii sekta ingine yenye haina competition sana na bado inaweza make it, yeah, inaweza wekelea kitu kwa meza. So you just think outside the box at some point so that you avoid hiyo congestion, inakuwa ni tumecongest sana huo kwa media. So unaweza pia unafikiria vitu zingine, like kama venye wewe unafanya YouTube channel, sile hatuwezi fit sote huko kwa
Kwa media stations huko.
kwa station huko, akina kama akina Jalango huko, because kuna hiyo compare. So like hiyo ilini motivate, ikanifanya huwezi keep on waiting ati mpaka siku yenye Jalango atatoka kazi ndio utapata. So you have at some point ufikirie beyond that. Yeah.
So meaning huko na YouTube channel? Hata kama huna YouTube channel, like
Sikuwa na YouTube channel. Yeah, but I used to do some videography. Yeah, nikinaitwa kwa events naenda na cover videos. Yeah, like ukiwa na mafunction, pia napiga picha. So by so doing unapata sija hiyo mambo bado passion yangu naendelea kuexercise, yeah.
Bado.
Sijasahau bado vitu mimi nimekuwa nikifanya.
Okay. Sasa but uko kwa social media like Instagram, Facebook, nini.
Yeah, exactly.
Sasa tupatie hizo.
Yeah, Facebook handle yangu ni Mickey Mike, Instagram Mike Nzuki, Twitter Mike Nzuki. So yeah.
Hivyo tu. Okay. Like I think because of time, time is not on our side. Director ananiambia time inaisha haraka. So I'll just wrap it all up. I'm V. This is Say It or Pilipili, but for now we've just interacted because mena pilipili ni vibaya sana nifungue show na pilipili. But anyways, next time I'll bring a lot of things, a lot of questions, a lot of hot stuff. So continue subscribing to Fagilia TV, continue doing all those things tumesema na tukaongea. Remember, I'm Miss Vee. I also have a YouTube channel inajiita Miss Vee, so go there and subscribe and comment and share and do all that, all those things. Huh? So same time, same place with different guests.